Try your level best to ensure you are tithing on this month.
Jaribu iwezekanavyo uhakikishe ya kwamba unatoa fungu la kumi mwezi huu.
God began this year last day.
Mungu alianza mwaka huu jana.
Don't worry if you've not been giving tithe all the way from January.
Usijali kama ulikuwa hutoi fungu la kumi hii miezi iliyopita,
But the month of October,
lakini mwezi wa 10
make sure you are tithing for that month.
hakikisha kwamba unatoa fungu la kumi.
November and December.
Mwezi wa 11 na mwezi wa 12.
Make sure you are tithing for those 3 months.
Hakikisha kwamba unatoa fungu la kumi kwa hiyo miezi mitatu.
Forget the rest.
Hayo mengine sahau.
There is something great God is doing.
Kuna makuu ambayo Mungu anaenda kufanya
Here and there.
hapa na pale.
Luke chapter number 8,
Luka mstari wa mlango wa 8
verses 40.
mstari wa 40.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen. Hata stima ikienda mimi nitahubiri tu. Ha. We are reading.
Tunasoma
The Bible says, now when Jesus returned,
Biblia inasema, wakati Yesu aliporejea,
a crowd welcomed him, for they were all expecting him.
kundi la watu lilimkaribisha kwa kuwa lilikuwa linamtarajia.
Jesus is going to return.
Yesu anaenda kurudi.
And we as the church, we are expecting him.
Sisi kama kanisa tunamtarajia.
And so in this verse,
Na kwa hiyo kwa mstari huu,
when Jesus had returned,
wakati Yesu aliporejea,
there was a crowd that was waiting for him.
kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linamsubiri.
It was by the lakeside.
Ilikuwa ni kando la ziwa.
And there is a certain man
Na kulikuwa na mtu mmoja,
who was a government official
na alikuwa mtu mkuu katika serikali,
who had requested for Jesus to come.
ambaye alikuwa amemhitaji Yesu aje.
And so when Jesus was coming,
Na kwa hiyo wakati Yesu alipokuwa anakuja, kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linamtarajia.
there was a crowd that was expecting him. When Raila was in India,
Wakati Raila alipokuwa India,
and we were told he is coming back to Kenya,
na wakati tuliambiwa kwamba anarejea nchini Kenya, watu wengine hawakuweza kulala.
some people were not able to sleep. Some people went to the airport because they were waiting for him.
Wengine walienda mpaka katika uwanja wa ndege kwa sababu walikuwa wanamsubiri.
And at that time, Jesus was the solution of people.
Na wakati huo Yesu ndiye alikuwa suluhu kwa tatizo la watu.
And so when they heard he was coming, they waited for him.
Wakati waliposikia anakuja, walimsubiria.
I know you have been waiting for God in your life because there is a need you want God to settle.
Ninajua umekuwa unamsubiri Mungu kwa maisha yako, kwa sababu kuna hitaji unahitaji Mungu asuluhishe.
I know you want God in your marriage because it is not working well.
Ninajua unahitaji Mungu kwa ndoa yako, kwa sababu haiendi vizuri.
I know you are waiting God on your finances because it is not working well.
Ninajua unamhitaji Mungu kwa hela, fedha, kwa sababu haifanyi kwako vizuri.
I know you're expecting God at your workplace because your boss is not okay with you.
Ninajua unamhitaji Mungu unakofanya kazi, kwa sababu mdosi wako hana amani na wewe.
I know you're expecting God
Ninajua unamhitaji Mungu na hayuko njiani anakuja.
and is on the way coming. The Bible continues to say, then a man named Jairus,
Biblia inaendelea ikisema, na kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Yairo,
a ruler of the synagogue,
alikuwa mkuu katika sinagogi,
a ruler of the synagogue.
alikuwa akiongoza katika sinagogi, alikuwa mtu mkuu,
He was a great person who was among the people who were waiting for Jesus.
alikuwa miongoni mwa wale waliomsubiria Yesu.
He was there day and night.
Alikuwa pale usiku na mchana, akasahau majina yake.
He forgot about his title. Some of you, 1,000 makes you forget about God.
Wengine wenu 1000 inafanya unamsahau Mungu.
Some of you, a relationship makes you forget about God.
Wengine mnafanya mahusiano inafanya unamsahau Mungu.
Some of you, your wife makes you forget about God.
Wengine mabibi zenu wanafanya mnamsahau Mungu.
Some of you, your job makes you forget about God.
Wengine kazi zenu zinafanya mnamsahau Mungu.
And some of you, your family makes you forget about God.
Wengine mnafanya familia zenu zinafanya msahau Mungu.
But here in this scripture, there is a chief ruler of the synagogue.
Lakini katika neno la leo kulikuwa na mtu mkuu katika aliyeongoza sinagogi, alikuwa akiitwa Yairo.
He was named Jairus. He came and fell at Jesus' feet,
Alikuja akaanguka katika miguu ya Yesu
pleading with him to come to his house.
akimuomba aje katika nyumba yake.
The man had a problem.
Yule mjamaa alikuwa na shida, alihitaji usaidizi na alielewa, na kama anahitaji usaidizi lazima niende chini.
He wanted help. And he knew very well, if I want help, I must go down. Some of you want Jesus to help you and you are still standing.
Wengine mnahitaji Yesu awasaidie na bado umejisimamisha.
I told my son, in our kingdom,
Niwaambia wanangu, katika ufalme wetu
we stand when we are down.
Tunasimama kama tumepiga magoti.
When I am kneeling down, I am standing strong.
Wakati nimepiga magoti ninasimama thabiti.
When I am lying on the ground, I am standing strong.
Wakati nimelala chini nimesimama thabiti.
The Bible says when the prophet Elisha took his head
Biblia inasema wakati nabii Elija alipokuwa ameinua kichwa
and he placed the heads between the thighs,
na akaweka kichwa chake katikati mwa mapaja yake,
he began to hear sounds of rain.
alianza kusikia sauti itokayo huko juu.
When people look at the sky, they hear nothing.
Wakati watu walipokuwa wanaangalia anga hawasikii chochote, lakini Elijah,
But Elijah, because he is not standing to look up, he is bending to look down.
kwa sababu hasimami kuangalia juu, ameinama kwa ajili ya kuangalia chini, anasikia sauti ya mvua.
He hears sounds of rain. There are things you receive when you are down.
Kuna vitu unavisikia ukiwa chini, unavipata ukiwa chini.
And by the way, if you want God to visit you, must go down.
Na ukitaka Mungu akutembelee lazima uende chini.
He raises the humble.
Anainua aliyonyenyekea.
I went to visit my son yesterday.
Nilienda kumtembelea mwanangu jana.
I looked how humble he was.
Niliangalia alivyonyenyekea.
When I was coming out of his place,
Wakati nilipokuwa natoka kwake,
I felt a deep cut in my heart.
nilisikia mchungu katika moyo wangu.
People humble for graces. People humble for mentors.
Watu wananyenyekea kwa vyeo.
Right now, when he begins to minister, you feel the presence of God.
Wakati huu akianza kuhudumu ama kuhubiri, unasikia uwepo wa Mungu.
This just came from a simple honor.
Alikuja tu kwa niaba ya heshima ndogo tu.
And honestly, that man come from my heart.
Na hiyo inatoka katika moyo wangu.
If I can come to your home, you know I don't do that.
Kama ninaweza kuja kwako,
But if I can get a place to enter your house,
unajua siwezi fanya hivyo, lakini nikipata kwamba ninaweza kuja kwako,
I don't say that I don't want to visit all of you.
sijasema kwamba sitaki kuwatembelea,
But I'm just that man that I don't like
lakini mimi ni yule mtu ambaye sipendi
knowing where my members live.
kujua mahali wahudumu wangu wanapokaa.
But if you discover that I can come to your place,
Lakini ukigundua kama ninaweza fika kwako, Bwana asifiwe.
praise the Lord. This man was pleading with Jesus,
Huyu jamaa alikuwa anamuomba Yesu, njoo katika nyumba yangu.
come to my house. Simon, when Jesus comes to your house, a change is seen.
Simoni, wakati Yesu anapokuja katika nyumba yako,
Lillian, when Jesus comes to your house,
Lilian, Yesu akija katika nyumba yako, haitabaki kuwa vile.
it can never remain the same. And so this man went down
Lakini huyu jamaa alipoenda chini
and he began to plead with Jesus
na akaanza kumwomba Yesu,
because he had a need in his heart
kwa sababu alikuwa anahitaji katika moyo wake na alitaka Yesu amsaidie.
and he wanted Jesus to help him. Bwana apewe sifa. Lillian, come for your Bible on Sunday. I've just remembered right now.
Lilian, njoo uchukue Biblia yako siku ya Jumapili.
Sawa? Ile Bible uchukue kwa nyumba uniletee. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you humble before the Lord,
Ukinyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu,
when you go down before the Lord,
ukienda chini mbele za Mwenyezi Mungu,
He will hear you.
atakusikia.
The problem with you, you are speaking to God as your brother.
Shida yako ni kwamba unaongea na Mungu kama ni ndugu yako.
You are speaking to God as your boyfriend.
Unaongea kwa Mungu kama ni mchumba wako.
You are speaking to God as your girlfriend.
Unaongea kwa Mungu kama ni mchumba wako.
You want to come to God when it is convenient.
Unakuja kwa Mungu kama mambo yako sawa sawa.
You want to come to God when you have problems.
Unakuja kwa Mungu kama mambo yametumbukia nyongo.
You want to come to God because pastor has called you.
Unakuja kwa Mungu kwa sababu mtumishi amekuita.
Bwana Yesu apewe sifa. And the Bible continues to say,
Biblia inashuka ikisema
he was pleading with him to come to his house
alikuwa akimsihi sana aje katika nyumba yake,
because his only daughter,
kwa sababu binti wake wa kipekee,
a girl of about 12 years,
msichana wa miaka 12, alikuwa anakufa.
was dying. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Here and there.
Hapa na pale.
This is what I'm trying to mean.
Hivi ndivyo najaribu kumaanisha.
Jesus was standing here
Yesu alikuwa anasimama hapa
and the girl was lying where that baby is.
na yule msichana alikuwa amelala mahali ambapo yule mtoto alipo,
And Jairus was where Lennox is.
na Yairo alikuwa mahali ambapo Lennox alipo.
So it was Jairus
Kwa hiyo ilikuwa ni Yairo
to connect Jesus
kumuunganisha Yesu
to come out of where he was
kutoka mahali alipokuwa
to there where the baby is.
mpaka mahali binti alipolala.
Praise the Lord. And so there is something that happened.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho Kinafanyika.
When Jesus was here to there, there is something that showed up in the way.
Wakati Yesu alipokuwa hapa akaenda pale, kuna kitu kilijidhihirisha katika njia.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
The Bible says, because his only daughter, sometimes your only hope can die.
Biblia inasema kwa sababu binti wa kipekee, kuna wakati ambapo furaha yako ya kipekee, kuna wakati chochote ulicho nacho kinakufa, kuna wakati unaowapenda wanakukataa, kuna wakati maisha unayoyapenda yanakukataa, kuna wakati wazazi ambao uko nao watakukataa, kuna wakati wanaweza kukukataa,
Sometimes the only thing that you have can die. Sometimes the people you love can reject you. Sometimes the life you love can reject you. Sometimes the only parents you have can reject you. Sometimes the only husband you have can reject you. And sometimes when your pastor can reject
kuna wakati hata mtumishi wa Mungu wako anaweza akakukataa.
the only girl.
Yule ambaye
When the Bible says the only girl,
Biblia inasema yule msichana wa kipekee,
it is trying to tell me and you,
inajaribu kuniambia mimi na wewe,
you can be in church, but the enemy will only come for the only thing that you have in the house.
unaweza kuwa kanisani, lakini adui anaweza kuja kwa chochote ulichokuwa nacho cha kipekee nyumbani.
Jairus was a ruler in the synagogue, but his only girl.
Yairo alikuwa anahudumu akiongoza katika sinagogi, lakini mwanawe binti wa kipekee.
The devil does not care how much beaten are you.
Shetani haelewi hata kama uko na uchungu namna gani.
The devil is not like a wrestling
Shetani si kama mpiga miereka.
that when they put you down,
Wakati anapokuweka chini,
a referee will come and hit 3 times.
refari atakuja anapulize kipenga mara tatu,
And somebody who placed you down will stand.
na yule ambaye amekuweka chini atakuinua.
The devil will fight you when you are down.
Shetani atakupiga hata ukiwa chini.
You are having only the one thing hope.
Uko pale na kitu kimoja ambacho ni msaada.
You only have one child like Abraham.
Uko na mmoja ambaye ni binti wa kipekee,
And God is still telling you, I want him.
na Mungu anakuambia ninamtaka yeye.
So the word only
Na wakati neno linasema, linatuambia
is telling us when nothing is left,
wakati hakuna kilichosalia,
Jesus is present.
Yesu yuko pale.
When everything is gone,
Wakati kila kitu kimekwenda, unamhitaji Yesu bado.
you still need Jesus. When everything is not working, child of God, you need Jesus.
Wakati kila kitu hakifanyi vizuri, mtoto wa Mungu unamhitaji Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I didn't look like a pastor.
Sijui kama ninakaa mtumishi.
I never looked like a pastor.
Sijawahi kaa kama mtumishi.
I was a cheeky boy.
Nilikuwa mtoto msumbufu.
I was the only son to my mama.
Nilikuwa mwana wa kiume wa kipekee kwa mama yangu.
And my mama really wanted me to be good.
Na mama yangu alipendelea niwe mtoto mzuri.
But being the only child, I was not good.
Lakini kwa jinsi nilivyokuwa mtoto wa kipekee sikuwa mzuri.
But when Jesus entered my life,
Lakini wakati Yesu alipoingia katika maisha yangu,
my mom nowadays does not call me my son.
mama yangu siku hizi haniiti mwanangu.
Hi, pastor.
Hujambo mtumishi wa Mungu, kwa sababu ninamuombea,
Because I pray for her. I cast out demons in her life.
ninayaondoa mapepo pale.
And one day I went home
Na kuna siku moja nilienda nyumbani,
and I told them, I want to pray for you because you are demon possessed.
nikamwambia ninahitaji kukuombea kwa sababu umepagawa.
And she thought I was kidding.
Akafikiria ninafanya mzaha.
It was the first time I did deliverance with my own mother.
Ilikuwa siku ya kwanza nilipofanya kwa mama yangu, nilipofanya huduma kwa mama yangu.
You can imagine delivering your mama.
Unaweza kufikiria kumkomboa mama yako.
The Bible continues to say
Biblia inaendelea ikisema,
that because his only girl, 12 years old,
kwa sababu binti wa kipekee wa miaka 12 alikuwa anafariki.
was dying. Those who have studied English,
Wale ambao wamesoma Kiingereza,
dying does not mean,
wakati unaendelea ukifa,
it is what you call a continuous present tense.
inamaanisha wakati unaoendelea.
Like the baby had not died,
Inasema binti yule alikuwa hajafa,
but she was struggling to die.
lakini alikuwa katika hali ya kufa.
So the sequence of dying prolonged.
Kwa hiyo kwa ile hali ya kufa ilikuwa inaendelea ikisonga.
You know, when somebody wants to die,
Unajua wakati mtu anataka kufariki, watatupa mikono,
they'll throw their hands. That one they are trying to die.
hapo wanajaribu kufa.
So if you want to put it into continuous present tense,
Wakati unajaribu kuweka katika hali ya kuendelea, unasema anaendelea akifa, anakufa.
say he's trying to die. He is dying. Praise the Lord. And then when he dies, say he is now dead.
Wakati ashafariki unasema amekufa.
Amen. There is what you call clinical death.
Kuna kitu tunakiita kifo cha pale hospitalini.
Clinical death.
Kifo cha pale hospitalini.
Clinical death. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is death by body.
Kile ni kifo cha mwili tu.
You are declared dead,
Inatamkwa kwamba ushakufa,
but you are still having some punch.
lakini bado uko na miondoko kidogo.
You saw when Raila was declared dying,
Wakati Raila alipotamkwa kwamba anakufa,
doctors began to press his stomach in and out.
madaktari walijaribu kufanya jitihada katika mwili wake.
That one, he was dying.
Hapo alikuwa anakufa.
So he was declared clinical death.
Wapo ilitamkwa kwamba ashakufa katika lugha ya hospitali.
So doctors are trying to bring back life.
Madaktari wanajaribu kumrejesha hai.
It is called what when mmesoma? RT what? MC inaitwa nini? Now,
Sasa
as Jesus was on his way,
Yesu alipokuwa njiani,
the crowd almost crushed him.
kundi lile karibu limvunje.
When Raila was in his way, we were with Collins.
Wakati Raila alipokuwa anakuja, tulikuwa na Collins
Hiyo barabara mpya inaitwa Super Highway, ama inaitwa
Expressway.
Expressway. There were a lot of people on that road.
Kulikuwa na watu wengi katika hii expressway.
And that was what was happening when Jesus
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa inafanyika wakati Yesu alikuwa akinena na Yairo.
was speaking to Jairus. Because fundi ulikuwa umekuja pale, he's telling God my business.
Ulikuja pale ukimwambia Mungu biashara yangu.
Brian was there,
Brian alikuwa pale,
my healthy.
wa afya yangu.
Collins was there, I want to be an MCA.
Collins alikuwa pale, ninataka kuwa mwakilishi wa wodi.
The girl was there, I want to finish my examination.
Msichana alikuwa pale, ninataka kumaliza mitihani yangu.
Isaac was there, God improve my standards.
Isaac alikuwa pale, Bwana niinue.
Felicitas was there, Father bless my husband.
Felistas alikuwa pale, Bwana mbariki mume wangu.
So there were a lot of people who had caused a jam,
Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi ambao walifanya pale vitu vilikuwa vinaendelea, na Yesu hangeweza kufika.
and Jesus could not walk well. Somebody praise the Lord.
Kwa mtu amsifu Bwana, kwa sababu kila mmoja anamhitaji Yesu.
Because everybody is in need of Jesus. And I am here to tell you, a child of Shiloh, you must need Jesus in your life.
Na niko hapa kukuambia mtoto wa Shilo, lazima muhitaji Yesu kwa maisha yako.
And for you to get Jesus, you must go in a jam.
Na wewe kupata Yesu lazima uende kwa jamu.
For you to get Jesus, you must make a queue and never leave the queue.
Kwa wewe kupata Yesu lazima upange laini mahali ambapo uhitaji laini.
If you leave the queue, no healing.
Ukiondoka katika laini hakuna uponyaji.
Have you ever gone to a matanga
Ushaienda katika matanga,
and you make a straight line and you're like number 133?
unapanga laini ndefu ukiwa nambari 100, na kwa sababu unahitaji chakula,
And because you want food, the ushers will tell you, don't move from the line.
wale wahudumu watakwambia usitoke katika laini, simama hapo na sahani yako.
Stand there with your plate. Those who are in high schools,
Wale ambao waliokuwa katika shule ya upili, unapanga laini ya kupata githeri,
you make a line for githeri. And you just try to make some cuts.
unajaribu kukatakata ufike pale mbele.
And when you try to come in front of somebody,
Ukijaribu kumvuka mwenzako anakurudisha nyuma ya laini.
they chase you back behind the line. When you want to see Jesus and you want to use a shortcut, you will be just back the line.
Wakati unataka kumwona Yesu na unataka kutumia mkato, utarudishwa huko mwisho.
You must follow the line. You must follow the procedure.
Lazima ufuate laini, lazima ufuate ratiba, lazima uwe umenyoka, lazima utumie pesa, lazima utumie wakati, lazima ujitoe, lazima uokoe, utembee kwa muda mrefu, lazima uombe usiku wote, lazima uombe na kufunga, lazima uombe Biblia.
You must make a sweat. You must use your money. You must use your time. You must avail yourself. You must walk for a long journey. You must pray every night. You must pray and fast. You must read the Bible. There is no shortcut for salvation.
Hakuna mkato katika wokovu, lazima uwe katika mstari ule.
You must remain in the line. You want things to come easy.
Unataka vitu vije kwa urahisi,
Stay focused in the line.
jitume kweli katika laini ile, makinika katika laini.
Stay focused in the line. If God has said you'll get married 2040,
Kama Mungu amesema utapata ndoa yako mwaka 2040,
stay in the line when you are single until 2040.
kaa pale katika laini ya kuwa na kutokuwa na mchumba mpaka 2040.
The only problem with you
Shida yako ni na mimi
and me, we are like Abraham and Sarah.
tupo kama Abrahamu na Sara.
God has told Abraham and Sarai,
Bwana amewaambia Abrahamu na Sara,
I bless you with a child
ninakubariki na mtoto kutoka kwako.
from your loins. But Abraham and Sarai felt as if God has delayed.
Lakini Abrahamu na Sara walifikiria kwamba Mungu amechelewa.
So they wanted to use a shortcut
Kwa hivyo walitaka kutumia mkato kupata baraka za Bwana.
to get to the blessing of the Lord. Child of God in our kingdom,
Mtoto wa Mungu katika ufalme huu hakuna mkato, lazima Ujiweke katika laini.
there is no shortcut. You must make line. You must fight in the line so that nobody comes ahead of you.
Lazima upigane kwa laini ili kwamba mtu asikuvuke.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible continues to say,
Biblia inashuka ikisema
and a woman was there who had been subjected to bleeding for 12 years,
kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa pale aliyevuja damu kwa miaka 12, lakini hakuna aliyemponya.
but no one could heal her. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Jesus between here to where the baby was, there was a woman.
Lakini Yesu alipokuwa pale mpaka alipo mtoto yule, kulikuwa na mwanamke, na huyu mwanamke alikuwa anavuja damu kwa miaka 12,
And this woman was bleeding for 12 years old. And that baby was there 12 years old.
na yule binti alikuwa pale miaka 12.
I don't know if somebody is getting there.
Sijui kama kuna mtu anashikanisha.
This woman is suffering for 12 years.
Mwanamke yule ameteseka kwa miaka 12.
That baby is 12 years dying.
Yule mtoto wa miaka 12 anakufa.
So when this woman problem began,
Wakati shida ya huyu mwanamke ilipoanza,
that baby was being born.
yule mtoto ndiye alikuwa anazaliwa.
I don't know if you get that ministry.
Sijui kama unapata.
When this woman began to bleed,
Wakati huyu mwanamke alipoanza kuvuja damu,
the wife of Jairus was bleeding for that girl.
mke wa Yairo alikuwa anavuja damu kwa ajili ya yule mtoto.
Because when you give birth, you must shed blood.
Wakati unapojifungua lazima uvuje damu,
But that blood stopped.
lakini ile damu iliacha kuvuja, lakini ya huyu mwanamke haikuvuja.
But this one did not stop. And now Jesus is going to heal that baby.
Na wapo Yesu alikuwa anaenda kumponya binti yule,
And there is this blood that gave birth to this baby that has not stopped.
na kuna hii damu iliyojifungua huyo mtoto bado haijaacha kutoka.
And so between here and there,
Na kwa hivyo kutoka hapa mpaka pale
there is a place you must stop the blood from flowing.
kuna wakati inabidi uache damu ikikuvuja, kwa sababu mwanamke anapoingia katika chumba cha kujifungua na asipoacha kuvuja anaweza akapoteza maisha.
Because if a woman enters maternity and she does not stop to bleed, she might lose her life. And so for Jesus to heal that baby,
Na kwa hivyo kwa Yesu kumponya yule mtoto, Yesu lazima asimamishe kuvuja kwa damu.
Jesus must stop this blood. There are certain problems will stop Jesus.
Kuna shida zingine zinamsimamisha Yesu.
And when Jesus was underway, a problem happened.
Na wakati Yesu alipokuwa njiani, kuna shida ilitokea
And it stopped the meeting of Jesus.
na ikafanya Yesu kusimamisha mkutano wake.
It made everything to stand still.
Alifanya kila kitu kikasimama kwanza.
May your problem make Jesus stand still to help you.
Ninaomba shida yako imfanye Yesu asimame akaacha kila kitu.
May what you are going through stop Jesus this day.
Yale unayoyapitia yamfanye Yesu asimame kwanza.
There are certain things that will make Jesus to stop and work on it.
Kuna vitu vingine vinaweza mfanya Yesu asimame na avishughulikie.
There was a short man when Jesus was passing through Jericho, and the man climbed on top of a tree.
Kulikuwa na mtu mfupi wakati Yesu alipokuwa anaelekea Yeriko, na jamaa yule alipanda katika mti.
That man made Jesus to stop continuing the journey.
Yule jamaa alifanya Yesu asiendelee.
I pray may you get faith to steal the movement of Jesus.
Ninaomba kwamba uwe na kibali ili kwamba Yesu asikupite.
Yaani Yesu anapoenda mahali, si akupate ukiwa mahali akasimame kwanza, akushughulikie kwanza, maana hitaji lako linahitajika sana.
Amen. Amen. Amen.
Asikuache kama hajakutenda wema, asikuache jinsi ulivyo.
Amen. Yes.
Ambia Bwana, niangalie, niko hapa, ninaumia, niko hapa, usiniwache.
Yes. Yes.
Iwapo utanipita nitaangamia, iwapo utaniwacha nitachekelewa.
Yes. Oh yes.
Mwanamke alikuwa anatoka damu kwa miaka 12.
Oh yes. Oh.
Marafiki wakamkimbia, maana alikuwa ananuka.
Oh.
Lakini Yesu alipokuwa anakuja, mwanamke hakujali na harufu.
Oh.
Nafurahia maana Yesu hakusikiliza harufu, aliendelea kutembea tu.
Yes.
Haijalishi umenuka kiasi gani, atasimama akusikize.
Wow. Hallelujah.
She came up behind him and touched the edge of his cloth.
Alikuja nyuma yake na akagusa vazi la Yesu.
Now listen to this story.
Sikiza story hii.
Brian, come.
Brian njoo.
Simon, come.
Simeoni njoo.
You know, Brian is always my Peter.
Unajua kwamba Brian ni Petero wangu.
You can't touch me when Brian is here.
Hawezi nigusa Brian akiwa hapa.
And so this is Jairus.
Na kwa hiyo huyu ni Yairo
And this is John, of course.
na mimi ni Yohana
Praise the Lord. And I am Jesus.
na wewe ni Yesu.
Sam, come. No. Mama, come.
Is the woman bleeding for 12 years.
Na huyu binti ni yule mwanamke aliyevuja damu kwa miaka 12.
She is standing here.
Amesimama hapa.
And Jairus is taking Jesus. You are going your way in your home.
Na Yairo,
So Jesus does not know where Jairus lives.
Yesu hajui mahali Yairo anapoishi.
So Jairus is a respected man.
Na Yairo ni mtu aliyeheshimika.
So he is in front.
Kwa hivyo yuko mbele.
And Jesus has somebody with a knife by side.
Na Yesu ako na mtu aliyeshika kisu kando yake.
And by side there is John the Baptist, who was very fat.
Na hapo kando yake kulikuwa na Yohana Mbatizaji aliyekuwa kibonge.
And there is this woman who wants to come and touch the apparel of Jesus.
Na kuna yule binti aliyokuwa, kuna yule mwanamke aliyekuwa anataka kugusa vazi la Yesu.
Apparel means cloth. And the apparel of Jesus was seamless.
Na vazi la Yesu lilikuwa safi bila dhambi.
Seamless. Seamless means it had no interjections. I don't know, women know this. If you go for a seamless inner pant, have you ever gone to say, I want a seamless inner pant? When you put it on, there are no lines that are drawing themselves in the skirts. I don't know if women you've done that. You go, you look, the one, I don't know if you understand me.
Sijui kama mnaelewa hii.
Like a seamless thing, it has never gone to the hands of a tailor.
Oh.
It don't have these things. It is just seamless.
Haina michoro.
So the cloth of Jesus was seamless.
Kwa hivyo vazi la Yesu halikuwa na michoro ama mistari.
No person made it.
Hakuna mtu aliyelitengeneza.
No one knew where it came from.
Hakuna aliyejua lilitoka wapi.
And so this one has told herself,
Kwa hivyo mwanamke huyu alijiambia,
if I touch the cloth of Jesus,
nikiligusa vazi la Yesu nitaponywa.
I'll be healed. And remember, she has tried a lot of doctors.
Nakumbuka amejaribu madaktari wengi, hajapata uponyaji.
She has received no healing. But today she only have one hope.
Na leo hii ako na tumaini moja,
If I touch the garment of Jesus, I will be well.
nikiligusa vazi la Yesu nitakuwa sawa sawa.
Somebody praise the Lord.
Mtu amwinue Bwana.
And now, when Jairus is, you know, Jairus is, you know, when you have a problem, you are walking very fast, right?
Wakati ukiwa na shida unatembea haraka haraka, kwa sababu unataka Yesu afike pale kabla binti afariki.
Because you want Jesus to get there before the baby dies. And there are a lot of people.
Na kuna watu wengi.
So Jairus is trying to make way.
Kwa hivyo Yairo anajaribu kutengeneza njia.
And there is this woman who is smelling.
Na kuna mwanamke huyu ambaye ana harufu mbaya.
I want you to believe she did not have strength.
Kumbuka kwamba nataka uelewe kwamba hakuwa na nguvu.
So this one looks.
Kwa hivyo huyu anakaa.
I can't tell Jairus to stop.
Siwezi mwambia Yairo kwamba asimame.
I can't tell Peter I want to see Jesus.
Siwezi mwambia Petro kwamba nataka kumwona Yesu.
Peter will kill me.
Petro ataniua.
I can't tell John I want to see Jesus.
Siwezi mwambia Yohana nataka kumwona Yesu.
I am smelling.
Nina harufu mbaya.
I cannot come in front of them
Siwezi kuja mbele yao
because they will see my problem.
kwa sababu wataona shida zangu.
But I don't care if I have a problem.
Lakini sijali hata kama nina shida.
I'll find a way to get my healing.
Nitatafuta njia nipate uponyaji.
So the baby goes.
Kwa hivyo mtoto anaenda.
She pretends as if she's not interested with us.
Anajifanya ni kwamba hana shughuli na wao.
But she has a need.
Lakini anahitaji.
If you want Jesus to help you, you must close your ears.
Ukitaka Yesu akusaidie, lazima uyafunge masikio.
You must close your eyes.
Lazima uyafunge macho.
You must act as if you are not with the crowd.
Lazima ujifanye uko katika kundi lile.
You must act as if you are not fighting the church for Jesus to heal you.
Lazima ujifanye kama upigi kanisa ili Yesu akuponye.
And so the baby struggles.
Na binti anang'ang'ana.
The woman goes behind.
Mama anaenda nyuma.
And everybody is focusing ahead.
Na kila mtu anaangazia kuangalia mbele.
And she struggled, she touched the cloak of Jesus.
Na anang'ang'ana kulishika vazi la Yesu.
You know, she has not touched Jesus when everybody is seeing.
Kumbuka hajamshika Yesu kama kila mtu anaona.
Even Jesus has not seen her.
Hata Yesu hajamuona.
And after she touched Jesus, she disappears in the multitude of people.
Wakati anamshika Yesu, anapotea katika kundi lile la watu.
And immediately she discovered she was healed.
Na hapo ndipo wanagundua kwamba ameshapona.
And at that point, Jesus stopped
Na pale pale Yesu alisimama
and said, somebody touched me.
na kauliza, kuna mtu amenishika.
And Peter asked Jesus,
Na Petro akamuuliza Yesu,
there are thousands of people here.
kuna watu maelfu hapa, kuna mtu anaweza akakugusa, tunahitaji kufanyaje?
Anybody can touch you. What are we supposed to do? And Jesus told Peter, keep quiet.
Na Yesu akamwambia Petro, nyamaza.
That touch has made me powerless.
Kuguswa kule kumenifanya kuishiwa na nguvu.
I have lost my dunamis.
Nimepoteza nguvu zangu.
I have lost my power.
Nimepoteza nguvu zangu.
I cannot walk anymore.
Siwezi tembea tena.
I pray in your life concerning November.
Ninaomba kwa maisha yako kupitia mwaka wa wacha kugusa kwako
May your touch make Jesus to stand in November. May your touch make Jesus not to move and stand.
kukufanye Yesu asiende.
May Jesus stand and watch your life in November.
Wacha Yesu asimame angalie maisha yako Novemba.
May you never cry in this November again.
Wacha usilie katika mwezi wa Novemba tena.
May you never go through pain in this November again.
Usilie tena katika mwezi wa Novemba.
May God remove every form of calamities in this November.
Wacha Mungu yaondoe kila uharibifu yote.
May you go and see Jesus in November.
Wacha ukamwone Yesu Novemba.
And so Jairus is continuing with the journey.
Na Yairo anaendelea na safari.
Then he discovers Jesus has stopped.
Na hapo anagundua Yesu amesimama.
How will you feel if you are Jairus?
Utahisi aje ukiwa Yairo?
Like, Jesus, you mean you don't know?
Yaani unamaanisha Yesu haujui.
I have a dying baby, you are standing.
Nina mtu binti anayefariki na unasimama.
And so between here and there,
Na kwa hivyo kutoka hapa na pale
there was a woman in between.
kulikuwa na mwanamke hapo katikati.
If you look at here and there,
Ukiangalia hapa na pale,
here has got how many letters?
hapa ina silabi ngapi?
How many? What about there? So if I want to be there, what am I supposed to add in here?
Na pale a step.
My God. If you write the word here and you write the word there, if I want here to be there, what am I supposed to do? T stands for time. If God can give you time,
Kama Mungu atakupa wakati,
if your wife can give you time, if you can give yourself time where you are, you can go from here to there.
kama mkewe atakupa wakati, kama unaweza jipa wakati mahali ulipo, unaweza kutoka hapa mpaka pale.
From here to there is a matter of time.
Kutoka hapa mpaka pale ni wakati tu.
Don't laugh at me because of my struggle today. I know I only need time to be there.
Usinicheke kwa kuhangaika kwangu hapa. Ninajua ninahitaji muda kufika pale.
I know I am weak today, but I need time to be there.
Ninajua sijiwezi leo.
I know I don't have food today, but I need time to have food.
Ninahitaji muda kufika pale. Ninajua sina chakula leo.
I know I cannot dress myself, but if you give me time, give God time.
Ninahitaji wakati kupata chakula. Ninajua siwezi jivisha. Lakini ukinipa muda, mpe Mungu wakati.
Those that wait upon the Lord, wait upon the Lord.
Wale wanaomsubiria Bwana, subirie Bwana.
Give God time, He will work out.
Mpe Mungu wakati, atafanya kazi.
Arise in your feet and begin to tell God, I give you time.
Simama kwa miguu yako. Anza kumwambia Mungu, ninakupa wakati.
I give you time for my life.